Judges 16 verse 6. Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako zote. Huyo ni adui. Adui akikuja kwako, sasa nitawaonyesha dhamiri ya mtu na Roho Mtakatifu. Because when the Holy Spirit is working in you, anaongeanga na dhamiri yako, because our conscience ndio inakuanga pulpit ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu atakwambia huyo mtu hata kama anakwambia vile anakupenda, kulingana na dhamiri yako unasikia inakataa. Hata ndoa nyingi, nilisema jana usiku nikifunza kuhusu ndoto, watu wengi walionywa na dhamiri. Kulikuwa na kadhamiri kalikwambia don't do it. Hata wakati ulienda ukalala kwa huyo mkapata mtoto, hakuna sauti iliongea dhamiri yako. The detector, God's detector, God's machine aliitumia kukuambia we. Na ukienda huko ulikuwa unasikia unakataa, unavurutana, lakini na kwa sababu unampenda ni Delila na Samsoni, ukajikuta umeenda ukakosa kutii the detector ya Mungu, machine ya Mungu kwako. Ona sasa vile unateseka. Ona sasa dada, unalea mtoto peke yako. Ona vile alikufanyia, na ndiye alikuwa amekupromise heaven. Nitakuoa, nitakuwekea biashara. Iko wapi hiyo biashara? Nionyeshe. Show me the business. Unateseka tu Nairobi peke yako.